Ndugu zangu wapendwa, familia ya Mungu, Mwadhama Kardinali Polycarp Pengo, balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania, Askofu Mkuu Marek, maaskofu wakuu, mababa askofu wote, pamoja na wakuu wa majimbo ambao wamewakilisha, waheshimiwa wakleri wote, mapadre, mashamasi, watawa na wenye maisha ya wakfu, mabate, nanyi ndugu zangu, ninyi nyote, Kristo ni furaha iliyoje tunapokutanika katika nafasi hii kumshukuru Mungu tukiimba zaburi na tezi katika nafasi hii ya kumpokea askofu mteule wa jimbo la Tunduru Masasi, Baba Filbert Felician Mhasi. Asante sana Mungu kwa baraka za hawa wote ambao wamefika katika kituo hiki kwa ajili ya nafasi hii ya kumweka wakfu katika jimbo hili. Tunazidi kuomba baraka zake. Tusindikizwe na neno la Mungu, sehemu ya Injili iliyosomwa. Ndugu zangu, Yesu anajitambulisha kama mchungaji mwema. Bila shaka anataka kujitofautisha na wachungaji wengine wasio wema ambao walikuwepo kipindi chake na walikosa sifa hiyo kubwa muhimu, yaani ya kuwa wachungaji wema katika kupeleka ujumbe wa Mungu kwa ajili ya watu. Yesu ni mchungaji mwema kwa sababu hajitafutii faida yake, bali yu tayari kutoa maisha yake kwa ajili ya kondoo wake, yaani watu aliokuja kuwakomboa. Kufa kwake kutawaletea watu uzima kama chembe ya ngano inayokufa ardhini ili kuzaa masuke mengi zaidi. Ndugu zangu wapendwa, ukifikiri juu ya nafasi ya Yesu kujitambulisha kama ni mchungaji mwema, ingekuwa ni siku hizi tumetumia neno wachungaji tukimaanisha wafugaji. Sijui kama angeeleweka mfugaji akafika kati ya kundi la wakulima akasema mimi ni mfugaji mwema. Sijui kama ataeleweka. Tunavyoona tu katika mazingira yetu jinsi mchungaji asiye mwema Anavyoweza akafurahi kwa kuona mifugo yake inatafuna mazao ya mkulima na hana wasiwasi, na mkulima anavyoumia kuona shamba lake linashambuliwa na wanyama tena wa kufugwa badala ya kuwa wa mwitu. Kumbe Kristo huyo tunayemuongelea, mchungaji mwema, ni mkombozi wa makundi haya yote. Ni mkombozi wa wachungaji wasio wema na ni mkombozi wa kuwapatia shime wachungaji wale ambao wanamfuata yeye. Yesu anafananisha kundi la Wafarisayo miongoni mwa wasikilizaji wake kuwa wao ni sawa na wachungaji walioajiriwa kuchunga kondoo. Ndugu zangu, kwa ajili ya mapendo aliyo nayo Yesu kwa Baba, anatuletea, ametuita sisi sote kwa jina lake na kwa kupitia ubatizo wetu. Kondoo watasikia sauti ya Yesu katika mahubiri ya wafuasi wa Yesu na watajiunga na kundi la Yesu. Mwishoni litakuwepo kundi moja na mchungaji moja, kama tunavyomshukuru Mwenyezi Mungu leo jimboni Tunduru Masasi kwa kumpata askofu wetu mteule Baba Filbert Mhasi aliye mbele yetu. Tunasema sante sana Mungu, na tunashindwa kusema karibu kwa sababu wewe sasa ni mwenyeji wetu, uko nyumbani. Basi tunakukaribisha kama mwenyeji wetu. Ndugu zangu, Baba Mhashamu Askofu mteule, tunasema karibu sana jimboni mwako. Na hapa tulipo tuna kazi moja tu ya kukukabidhi wajumbe wa habari njema katika jimbo lako ambalo utawachunga. Shughuli yetu ni hiyo tu, na hilo ndio utakaa nao. Hawa wana makundi kama haya yafuatayo. Kuna mapadre, tunaweza tukasema wakileri, maana tunaweza kuwa na mashemasi humu. Tuna watawa wa mashirika mbalimbali. Tuna walei ambao ni wengi sana. Ndugu zangu, kwa upande wetu sisi wakleri, Baba Mhashamu, basi tunapokukabidhi hapa, tunakukabidhi mikononi mwa Yesu Kristo anayetutaka wote tutoke kama wakleri tukiwa ni wamishonari wa kweli kwenda kufundisha mataifa yote, kama ulivyotumwa sasa huku kuleta umishonari kutoka Mahenge kuja Tunduru Masasi. Ndiyo kazi ya Yesu, ndiyo kazi ya wamishonari watangulizi waliotutangulia, waliohubiri na kutufundisha, nasi sasa ni umishonari ndani yetu sisi wenyewe. Karibu sana tena sana, ili uweze kutufundisha ujumbe wa Yesu Kristo ukiwa ni mchungaji mwema. Basi tumuombe Mungu sisi wote wakleri atustahirishe, atuimarishe katika muono sahihi wa utume wetu kama wakleri, mapadre, Mashemasi na wale wote wanaolelewa kuelekea wito huo. Ndugu zangu, tuwe na muono sahihi wa utume wetu wa kleli katika kanisa la jimbo la Tunduru Masasi na kanisa lote la Mungu, yani kanisa la Tanzania na kanisa lote la Mungu. Baba Askofu, utawapokea watawa na wenye maisha ya wakfu, tunakukabidhi uingie humo kundi hilo tena. Mhashamu Baba Askofu mteule, taifa letu limebahatika kuwa na mito ya utawa. Ni wamishonari hawa, hata kuwahesabu si rahisi, walio ndani ya nchi yetu na walio nje ya nchi yetu. Ndugu zangu, kanisa la Tanzania ni la kimishonari. Tunashukuru Mungu kwa kuweka mbegu ya wito wa maisha ya wakfu mioyoni mwa wengi wanaojiunga na mashirika mbalimbali kadiri ya Roho anavyowafunulia. Uwepo wenu na karama zenu mbalimbali kutokana na lengo la waanzilishi wenu ndani ya mwelekeo na miongozo ya kanisa, hakika kumechangia kweli kukua kwa kanisa jimboni Tunduru Masasi, nchini Tanzania na hivi kwa kanisa lote la Mungu. Tumshukuru Mungu kweli kwa kazi kubwa hiyo ambayo amelijalia kanisa la Tanzania. Tunashukuru kuona kwamba wako watawa wanaomfuasa Kristo kama mwalimu, wapo wanaomfuata Kristo kama tabibu, wapo wanaomfuasa Kristo kama mfariji wa wagonjwa na wenye huzuni. Hawa hawako hapa kama wawekezaji. Wapo kama wamishonari. Tumesherekea miaka 150 ya utume wa kimisionari Tanzania hapo jana Novemba, tukiwa kule Bagamoyo. Miaka 150, 1868 mpaka 2018. Hawa wote ni matunda. 2017 tulisherekea tukamshukuru Mwenyezi Mungu kwa upadre kwa wananchi wa Tanzania. Nisingependa kutumia uzalendo, maana uzalendo sasa ni wananchi. Sisi katika kanisa tutakuwa wazalendo wa nani? Tunataka sisi ni wamishonari. Miaka 100 inaonyesha ukomavu wa kanisa. Kristo anayetangaza habari njema ya ufalme wa Mungu kwa wamisionari. Wapo wanaomfuasa Kristo anayeshiriki maisha yake pamoja na watu, na wapo wanaomfuasa Kristo anayesali na kutafakari kama mashirika yetu ya ndani. Katika kanisa hakuna dakika ambapo watu wamesimama kusali. Tunaendelea kusali. Ndugu zangu, la msingi ni kwamba watawa wanaoendeleza huduma za Kristo yule yule ndani ya kanisa wanafanya hivyo kupitia maongozi ya Mungu kwa ruhusa na uangalizi mkubwa wa mamlaka halali ya kanisa, ambapo katika jimbo lako hili ni kupitia nafsi yako Baba Askofu. Tunakushukuru, karibu sana uweze ukatuimarisha katika imani. Tuna walei na unao wengi. Kanisa letu limebahatika kuwa na walei ambao wanajitahidi kila siku kuyatolea maisha yao kama ushuhuda wa imani. Kimsingi tunao wajibu sisi mababa askofu, mapadre, nyinyi kama wakleri, kuhakikisha kuwa walei wanakuwa na uelewa sahihi juu ya utume wao kikanisa na kuwatia moyo wautekeleze kwa uwajibikaji, daima wakifuata manufaa ya kanisa lote la Mungu. Ndugu zangu, Baba Askofu, kanisa letu ni la huduma kwa jamii. Mhashamu Baba Askofu, kukua kwa kanisa nchini Tanzania kumeambatana na utoaji wa huduma za jamii kama sehemu ya ushuhuda wa kiinjili katika kutekeleza amri ya kumpenda Mungu na jirani. Kanisa linalenga kutoa huduma hizo kwa wote bila ubaguzi, ikiwa ni sehemu ya kujali na kuinua hadhi ya utu wa mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, kama tunavyosoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 26. Na hivyo na mafundisho ya kijamii ambayo yanatolewa katika kanisa la Mungu, tunatoa kipaumbele kwa walio wanyonge, walio dhaifu, ili waweze kupata huduma zetu kama Kristo mwenyewe alivyowapa kipaumbele. Basi ndugu zanguni, nakukaribisha Baba Askofu, tunakukaribisha kwa moyo moja. Karibuni katika shamba la Bwana lililo chini ya mchungaji mwema Yesu Kristo, ili katika kuwaimarisha katika imani watu hawa ambao umekabidhiwa, ukabiliane na changamoto zinazolikabili kanisa la Tanzania katika utume wa kimishonari. Tunaomba Mwenyezi Mungu ili kusudi sheria zinazotungwa zisifike mahali na kutupatia muda maalumu wa kuishi kama wamishonari katika taifa letu lenye upendo kama la Tanzania. Tunaomba Mwenyezi Mungu isije ikatoka hivyo, kwa sababu sisi tumemwekeza katika Yesu Kristo peke yake, tuweze tukasali na kumuona Mwenyezi Mungu anavyoweza akakaa nasi katika maisha yetu. Tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua zile zinazochukuliwa na kuona kama kweli hakuna sheria zinazokuwa kizani kwa nafasi ya kutoa utume wa kimishonari katika nchi yetu. Tunaendelea kusali zaidi kwa ajili ya vituo vyetu vya kutoa malezi ya kuelekea katika huduma ya upadre na nyumba za kitawa. Naomba huko tusikanyage kanyage katika miundombinu ile ambayo wezenu imo kwa kuwalea na kukomaza zaidi miundombinu ya hawa ambao wanalelewa kuwa mapadre. Wasipewe idadi tofauti na mwongozo wa kawaida unaongoza kwa upendo katika nchi yetu, wakaonekana wao wawe na darasa la wanafunzi 25 tu. Hapana, Hiyo si kazi ya kikundi wala mtu. Wito ni wa Mungu, anaita anavyotaka na kuitika ni uhuru kamili. Mungu hawezi akatulazimisha katika wito wetu. Tusali, tumuombe Mwenyezi Mungu. Shule zetu kama hata zile ambazo zinalea kuelekea kuanza form 1, basi wapate nafasi ya kulelewa hapo, tuwaone na tuwaandae. Tusiweke tu miongozo ambayo itakuwa ni ya kufuta bila hata wadau wenyewe kuzungumza. E Mungu mwema, tunakushukuru, tunakuomba wale wote wanaotunga sheria waweze wakajaa moyo wa upendo na kuleta hali ile ambayo imekuwa ni mvuto mkubwa kwa kanisa la Tanzania likawa na upeo mkubwa zaidi. Ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu, lakini tumshukuru. Nikiangalia kanisa la Tanzania sasa hivi, nikiangalia nafasi alipo Baba Askofu Mkuu Protas Rugambwa, yule anatoka Tanzania, na hivi aliundwa kwa miundombinu hii ambayo imemfanya apikike na ikawa sawa popote pale. Miundombinu hiyo tunaomba tuendelee kuimarisha na kuikaza zaidi, tena kwa ajili, si kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya miundombinu ya elimu bora katika nchi yetu. Tusali na kumwomba Mwenyezi Mungu. Katika Afrika, kama sikumbuki vizuri, si nchi nyingi zina mabalozi kama Baba Askofu Mkuu Mareke, lakini sisi tuna balozi katika zile nchi labda nne hivi tunazo. Hizo zote ni shughuli za kimishonari, ni kulelewa, na ndio maana tunapita miaka mingi ya malezi, sio miaka miwili minne mpaka unakuwa padre. Sana sana kama hukukatisha katisha hata miaka 20 walau 18 20 hapo ndio mnataka kupata upadre haraka haraka, mnataka kwenda wapi? Na wengine tukisema sasa hapa nani, you appeal. What do you appeal for? Kupata upadre sio haki. Ni wito. Sio tuna haki ya kuwa mapadri. Wewe una haki. Kanisani huku ni zaidi ya haki, ni upendo wa Kristo mwenyewe anatushirikisha tena kwa upendeleo. Kwa hiyo hizi mnaona inatumika miaka mingi. Yote hiyo ni kutaka kumpata huyu ambaye atakuwa mahala fulani, kwa sababu sisi upadre ni wa dunia zima, ni moja kwa moja. Miaka mingapi hii umesoma, miaka mingapi, ni lazima, la sivyo upate. This is canonical. We cannot ordain you as a local priest. No, a Catholic international priest who can go anywhere and evangelize. Hiyo ndiyo tunayotaka. Ndiyo baba hapa sasa hivi amekuja hapa. Mlikuwa hamna mchungaji kati yenu, na bila shaka katika kipindi hicho sio kila mmoja alijisikia askofu, sio? Maana yake wakati fulani askofu asipokuwepo panakuwa na changamoto kweli. Yaani kila mmoja anataka awepo pale. Sasa utaenda kwa nani? Kila mmoja anasema mimi niko hapa. Sasa amefika mwenyewe.
Mnacheka, mnafikiri madogo? Kila mmoja akikaa pale, akisogea sogea Baba Liviga, wewe ni nani wewe? Kafie mbali. Basi sisi tunasema labda utafia mbali mwenyewe, lakini tunakuombea ukafe karibu na kanisa. Ukafe karibu na kanisa, upate na huduma, ukombolewe. Ndugu zangu, tusali na kumuomba Mwenyezi Mungu. Nichukue nafasi hii kuishukuru sana serikali yetu. Asante sana tena sana, na hasa katika purukushani fulani fulani zilizotokea hasa 2016 pale juu ya wamishonari, mpaka sasa mmetuweka sawa. Asante, Mungu azidi kuwabariki, na basi nadhani mtaendelea kutuweka vizuri zaidi. Asante sana na chila umewawa kwa Wangoni. Yani mambo mema na kesho yaendelee kama hayo. Asante sana, tunaomba sana serikali, tunawashukuru mno, na basi muendelee na miundombinu na changamoto hizi zinazoenda. Tuna hakika na hata nyinyi wakati fulani mnababika mahala, kwa sababu huyu anaweza kajiita ni missionary, lakini huyu huyu unaona kiunoni ana bunduki, mgongoni amebeba bomu. Sasa missionary wa aina gani hii? Umissionary tunaoongelea hapa sio huo. Na hivi ndio maana lazima wanakuwa makini wakati fulani, wana haki ya kufanya hivyo, na msimame imara kabisa, muhakikishe kweli sisi ni wamishonari, na mwingine anayetaka kuchukua umishonari msimpe mwanya apitie mgongo wa mwingine. Asante sana tena sana. I think message sent and delivered. Tumsifu Yesu Kristo.